Mwanamuziki Diamond Platnumz alizungumza juzi kwamba
Yes. Diamond Platnumz up. Ulikuwa wapi toka mwanzo? Diamond Platnumz Simba, kafanyaje?
Alizungumza juzi kwamba yeye hajawahi kushuka kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania tangu aanze 2009 mpaka sasa 2024. Ulionaje hiyo?
Kwani wewe hujui?
Sasa mimi sielewi.
Wewe ufahamu? Toka 2009 Diamond hajashuka, wewe hujui?
Anatoa hiti tu.
Ah, sasa si ni yeye anatoa hiti na wote tunashuhudia, tunaona. Kwani katusimulia? Tunaona.
Naachia hiti tu.
Ni mwendo mzuri wa Diamond Platnumz Simba. Mungu amjalie, Mungu amzidishie, big up sana, kwa sababu Diamond ni mtu wa watu na Mungu anakufungulia. Kwa uwezo wa Allah tumuombee dua, tuzidi kumwombee dua, azidi kutoa magoma mazuri kwa sababu kajipanga na anafanya kitu kizuri.
Sema kweli, tangu aanze game hajawahi kushuka.
Tangu hajawahi kushuka na hajawahi kuporomoka. Diamond hajawahi kushuka wala hajawahi kuporomoka. Hilo ndio ujue. Ni
Maoni yakawa ni mengi kwamba Diamond unatupiga na kitu kizito, kwa sababu wengi wanaona the way Diamond Platnumz Simba alivyoanza mziki kutoka Nenda Kamwambie, akaja Nitarejea, Kitorondo, ndio kipindi kile Mondi alikuwa yuko hot na alikuwa anafanya vizuri, lakini kadri siku zinavyokwenda Diamond Platnumz anazidi kupungua baadhi ya vitu kwenye game,
Niambie Diamond alishuka lini? Labda wewe ndio niambie. Alishuka.
kwamba Diamond alivyoanza kuchange ama kutune kwenye aina fulani ya mziki, kama mashabiki walipungua na yeye kama upepo ukaondoka.
Diamond tokea amekuwa namba moja hajawahi kuwa namba mbili, kawa namba moja. Kama kuna namba moja mwingine mniambie. Lakini ninachojua ukubwa wa Diamond ndio ukubwa wa Alikiba. Hakuna msanii mwingine. Na nirudie kuambia nyie wasanii wengine washindani. Nishagae kuambia wasanii wanaotembea ni wawili tu, Alikiba na Diamond Platnumz Simba, na wao waishaweka utimu wa Usimba na Uyanga na umeenda. Wasanii wengine wote mliobakia tunalingana. Yaani awe underground, awe msanii wa kati, awe wa juu, wote tunalingana. Ni kitu hiki. Kwa sababu hamjaweza kupita alipo Diamond, hamjaweza kupita alipo Alikiba. Kwa mkaushe ndugu zangu, tuishi kwa kuheshimiana tu. Wale wengine hata nyinyi mkikaa mnawazungumza pia. Diamond hajawahi kushuka tokea 2009. Huo ndio ukweli na ndio uhalisia. Tuongee uhalisia, tusibwabwaje bwabwaje maneno ambayo hayapo. Kidogo angejitahidi kidogo, alikuwa ni Nyadundo. Angejitahidi kidogo sababu alianza vizuri, akaenda vizuri, akapokelewa na watu vizuri na mwenendo wake ulikuwa mzuri, lakini akaja kuharibu mwenyewe na akajaribia mwenyewe na akajichanganya mwenyewe, akapoteza watu. Ndio maana hata leo nikanakuambia kitu kimoja kizuri sana. Mimi kama H Baba sina uadui wa roho mbaya na uadui wa maisha yangu mimi kuharibu maisha yangu, lakini leo niko radhi hapa kumwambia msamaha kwa yale ambayo aliyazungumza juzi. Kwa si kwa nia mbaya, si kwamba namchukia, hapana. Mwenzio anapojikwaa inabidi umuombee ili mambo mengine na chuki za watu zipotee, kwa sababu ishakuwa uadui sasa. Kwa sababu yeye alizungumza lakini alijikwaa. Lakini mimi nimwombee msamaha na niwaombe msamaha wale wote ambao walikwazika na ile kauli yake. Mimi kama brother nimwombee msamaha, mumsamehe. Mimi nishamsamehe na nyinyi mumsamehe.
Sawa. Naomba sawa, kama kweli Diamond mzee wa Wezombi hajawahi kushuka kimuziki, naomba nitajie hiti 5 za Diamond Platnumz.
Sasa yani wewe unajihangaisha sana. Aisha kwambia enjoy, ukaenjoy.
Ngoja kwanza, Enjoy huwezi kusema kwamba hii ndio hiti yangu.
Nimesema
Ile ni ngoma ya Jux.
alishakwambia enjoy, ndio nakwambia. Yaani kwamba wewe mwenyewe hapo enjoy. Alafu ndiye akaja akakwambia sasa hebu mtaje Zuena. Ulimtaja?
Zuena ni hiti.
Ah. Unauliza jibu?
Nyingine?
Magodoro.
Magodoro ni hiti ya Diamond.
Uelewi kumbe? Uelewi? Mungu aliumba dunia mapenzi tangu na tangu. Yaishani unataka nielewe. Siwezi riziki soma fungu.
Umetaja hiti tatu.
Tuendelee, ndio nilikuwa nakuuliza.
Tuendelee. Nimesema nitajie hiti tatu za Diamond Platnumz.
Tuendelee ama tusiendelee? Si ndio naendelea? Nenda kamwambie.
Hiyo ni Hiti kabisa.
Jinsi ninavyompenda mi, na kama mapenzi bado, mwambie, nenda kamwambie. Aha, mbona ujibu? Aha, jibu. Aha, jinsi ninavyompenda mi, jibu. Aha.
Ehe.
Kama mapenzi bado, jibu.
Aha.
Mwambie tayongeza mi.
Nasikia huo ulikuwa ni ujumbe kwenda kwa yule Marikia kidogo.
Nyamu hujui historia ya wimbo, mimi naujua vizuri sana. Nilikuwa naye hapo. Nilikuwa na Diamond Platnumz Simba. Yule kaishashindikana. Ui, utamu wa mapenzi ni kama bahari. Wewe kisha zama mwenzako hapo. Kuna vitu sasa kushindana navyo. Ai ai ai. Kumbe alikuwa hata aya. Unamsikia Chidi Benz ga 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 ga.
Kama unaonekana watu hawakuoni.
Ndio maana nakwambia hivi, yule kaishashindikana. Diamond Platnumz Simba kashindikana. Yule ni mtu mwingine jamani. Alafu inakuja achi achi achi. Oh. Koffi Olomide.
Achini hiti.
Achi achi achi. Ujeelewa hapo? Ujeelewa nini? Nimekutajia Diamond kila wimbo anatoa huwa ni hit. Hajawahi kutoa nyimbo kwa ubaguzi wa kwamba hii siende kuhit. Kama ngoma ifanye vizuri huwa hatoi. Ndio nikwambie hicho.
Alafu pia akasema kwamba hiti yake ya mwisho ni Mapozi. Watu unajua bwana, wadau wakasema hivi, Diamond usituzime data. Ukisema kwamba hiti yako ya mwisho ni Mapozi, wakati hiyo Mapozi ni ya miaka 10 na iliyopita ya Kabaisa, wewe umeomba remix tu, hiyo sio hiti yako hiyo.
Sasa remix kaifanya yeye na amerudia yeye. Kinachowauma nyinyi hapo matikiti kudondoka, yani hicho ndio kimwadondosha, ndio kinachowauma. Wendo mapoz na me, mapoz na me, wendo mapoz na me, mapoz na me, wendo mapoz na me. Ndio pale Diamond akasema hapa nikirudi narudi upya.
Kwa hiyo hiti ngoja, kwa hiyo Mapozi ni hiti yake Diamond.
Mimi nataka nikuibie siri, kamwambie Nyadundo kwamba Diamond mawe alionayo ndani anataka kuachia. Kama kuna goma alikuwa anataka kutoa asitoe kwanza. Kama ana ubahili mfukoni wa kufanya promotion asitoe kabisa, yani aache. Nimetazama video 10 za Diamond mpya. Mpya, video 10 za Diamond mpya.
Umezitizama?
Mpya. Kwanza kolabo zake hajaimba na watoto wadogo wadogo ovyo ovyo. Kolabo ni babu kubwa, alafu kajipanga. Bana, mavideo ni makali sijawahi kuona. Mavideo ni makali sijawahi kuona. Mimi mwenyewe mpaka nikaogopa. Sasa mdogo wangu sasa ukitoa hivi na mimi nitatoa lini tena? Kwa sababu nikitoa naenda kumezwa.
Alisema kwamba na collab na Lil Wayne mpaka leo haijawahi kutoka.
Sio Lil Wayne tu, hiyo collab na Lil Wayne si anao ndani. Wewe unamjua Diamond wewe?
Ngoja kwanza. Yaani leo hii
Diamond ana collab za wasanii wa Marekani 20 kaweka ndani. Unamjua Diamond wewe alivyo?
Diamond ndo
Wewe umemsahau Diamond alivyo? Diamond anasoma nyakati. Sasa hivi huu muda watu wanapenda zuku, watu wanapenda mapiano, watu wanapenda rumba, Diamond anazungukaga kote, watu wanapenda bolingo, anapita kote. Ndio msanii pekee ambaye anaangalia sasa hivi ni muda gani hapa niachie nini. Sio unatoa toa tu wimbo. Wakati wa zuku wanataka kutoa bolingo. Diamond hayuko hivyo. Ndio maana nikwambia Diamond ana collab kibao kaziweka ndani. Ila mavideo niliyoyaona kwa DC yetu, video ya gharama ya chini ni zama ni moja tu, na ni gharama yake ambayo ni milioni 195. Na ameandika yeye gharama zote za video zake, kaandika. Hiyo ndo video ya kawaida. Sasa milioni 295 hiyo ni ya kawaida, na kati mimi video yangu nimeshuti sana bei kubwa 150,000. Ndio uelewe sasa hali zinapishana.
Anasema kwamba kushuka yeye kwenye mziki labda Mungu aamue.
Yes, ni issue kubwa sana na nimezungumza kitu kizuri sana, kushuka mpaka Mungu aamue, sababu anayempangia ni Mungu na anaweza kumshusha ni Mungu. Sababu Mungu pekee ndio mwenye uwezo wa kuamua Diamond kesho anakuwa nani, ni Mungu pekee. Ndio maana nikasema hivi, wakati Nyadundo anajifunza mambo mengi ya Diamond hakuyamaliza, alishia kiunoni. Nielewe, wakati anajifunza yuko kwenye chuo cha WCB kwenye mafunzo, anataka kumkopi Diamond, alishia kiunoni, hakufika juu. Angejitahidi wakati atoka miguuni kufika hapa kiunoni, angejitahidi tena apande mpaka afike kichwani, ndio angejua Diamond yuko hivi yuko hivi. Lakini mpaka sasa hivi anaolipanga yeye, anajifelisha tu.
E bwana, jambo kubwa ilikuwa ni kauli ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao alizungumza juzi kwamba hajawahi kushuka kwenye game.
Diamond Platnumz
Sasa nikaona nije nipige story na H Baba.
Ndio mimi hapa, umezungumza na mimi. Hakuna shida. Ehe.
Bwana, shukrani sana bro.
Ni jambo la heri, mimi nimpongeze Diamond Platnumz Simba kwa kuwepo mpaka sasa. 2009 mpaka leo kuwepo, umesimama namba 1. Ni kitu cha kujivunia sana. Big up kwake na pia big up kwa Nyadundo kwa hatua ambazo atazifikia kulimaliza swala lake la kuhusu Allah pekee na mashehe na sisi Waislamu pia. Atakuwa ameupiga mwingi sana. Ila hongera tena kwa Rayvanny Vanny Boy kwa kuchukua tuzo 5, ambapo amemdhihirishia kabisa kwamba Nyadundo bado ni mtoto mdogo na amemdhalilisha Nyadundo, sio poa. Van Boy umeshindwa hata kuchukua tuzo ya Nyadundo, ukaiacha huko kwa sababu ulijua ni katuzo kamoja kana hicho. Ukakatupiga kule. Big up sana mwanangu, umezishika 5. Big up sana Van Boy. Van Boy. Nimetoa big up kwa sababu mtu akifanya kitu kizuri mimi napongeza.
Chui.
Chui katisha akapiga 5. Yaani huu mkono huu. Ehe, Nyadundo si atembeleaga hivi. Hii ndole gumba halina kazi kwenye hivi vidole vingine. Unajua hiyo? Yameweza kukupiga ngumi bila kutumia hiki. Lakini ukitoa hiki cha katikati ngumi haikai. Ukitoa huku ngumi haikai. Kwa hiyo big up sana kwa Vanny Boy kwa tuzo 5, big up sana. Pia big up Diamond Platnumz kwa tuzo ambazo sasa Diamond kabati ishapasuka sasa hivi tena tuzo sio naenda kuweka wapi? Bora zingine tu unanipa mimi natunza tu ndani. Sababu haina haja, matuzo yamezidi sasa, yamekuwa mengi. Kwa big up kwa wote na washiriki wote wanaochukua tuzo. Tusubiri tuzo zetu sasa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.